Hii ni
Migogoro ya kifamilia na jamii kukosa mwamko juu ya haki na wajibu walionao katika kuwalinda watoto vimetajwa kuwa vichocheo vya ongezeko la vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa watoto kwenye maeneo mengi nchini. Ni kutokana na hayo, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF zimeanzisha mfumo wa ulinzi na usalama wa mtoto kuanzia ngazi ya familia. Amina Saidi anatuarifu kutoka Mbeya.
Chini ya mfumo huu ambao mpaka sasa umeshazifikia halmashauri 35 katika mikoa 11 nchini, zikiwemo halmashauri tatu za mkoa wa Mbeya, umesaidia kuongeza kasi ya uibuaji wa vitendo vya unyanyasaji wa watoto ambavyo vingi hufanywa katika ngazi ya familia. Ni kutokana na hayo, afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambayo sasa ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Darius Damas, ameitaka jamii na hasa wazazi kutambua kuwa malezi sahihi ya watoto ni yale ya ndani ya familia.
Jamii ifuatilie mienendo ya wazazi wanaofanya ambao wanafanya ukatili kwa watoto wao, lakini pia jamii ifuatilie kwamba huyu mtoto sasa yuko wapi, ili basi tuweze kutoa malezi ambayo ni salama. Haijalishi ni maskini familia, haijalishi ni familia tajiri, haijalishi ni familia ya watu wenye ulemavu, haijalishi ni familia ya mzee, wote hao kwa pamoja tunapaswa kutoa malezi salama, malezi bora ambayo yataleta ustawi na haki kwa watoto.
Mkoani Mbeya, zaidi ya matukio 420 ya ukatili na unyanyasaji wa watoto yameripotiwa katika halmashauri za Mbeya, Jiji na Mbarali tangu kuanzishwa kwa mfumo huo mwaka 2013, mengi yakihusisha ubakaji, ulawiti, ajira na usafirishaji haramu wa watoto, mafanikio ambayo yamechangiwa na jamii kuanza kuelewa umuhimu wa kuwaibua wahusika.
Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani kwamba sasa wananchi wamejengewa uwezo na wako tayari kusema, tofauti na ile mwanzoni walikuwa wakipata matatizo kama wanamaliza kienyeji nyumbani, lakini watoto bado wanaendelea kuteseka.
Kwa upande wa mashuleni tumeweza kufundisha walimu 200 kwa wilaya yetu ya Mbarali, wale walimu wa malezi M na K, na wameweza kuwafikia wanafunzi kwa sababu pia tuna matukio ambayo ni halisia, wanafunzi wameweza kuyatolea taarifa. Baada ya walimu kuwafundisha, wakajua kumbe kile kitendo anachofanyiwa nyumbani ni ukatili.
Walengwa wa mfumo huo wamepaza sauti zao.
Napenda kuambia wafunguke, wawe wazi, watambue kwamba watoto si kama watu wazima wenye akili ya kutambua jambo wanalofanyiwa ni baya. Kuna wengine hawatambui, inabidi na wenyewe wawe waelewa kwa ukatili wanaofanyia watoto si sahihi.
Wakae wakijua kwamba mtoto ni binadamu kama watu wengine, asije akajua kwa sababu huyu ni mtoto mdogo kuona mfanyia chochote kile, hana haki ya kuongea wala hana haki ya kujitetea chochote.
Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inamtambua mtoto kuwa ni yule aliye na umri chini wa miaka 18 ambaye anahitaji kupatiwa haki za msingi ikiwemo elimu, chakula, malezi salama, kusikilizwa na kulindwa. Amina Saidi, Star TV, Mbeya.